Kosa kubwa utakaolifanya kwenye maisha yako ni kutaka kuonyesha watu kwamba wewe sasa unapiga hatua. Hiyo ni miongoni mwa makosa makubwa sana vijana tunayafanya. Kwamba unataka napiga na nafanikiwa.
Ila Ali, kuna ndoto bado hujatimiza ya kuoa.
Kuoa sio ndoto yangu. Iweke sawa. Mimi sina ndoto kwamba kuoa haiwezi kuwa ndoto. Kuoa mimi sio ndoto yangu.
Ila Ali, ngoja kwanza niambie kitu kimoja. Wewe umekuwa afisa habari ambaye una yani kwenye when it's come kwenye mahusiano you are too real kwamba bwana mimi hili swala kuna namna silielewi. Kwa nini imekuwa hivyo?
Ndugu yangu nikwambie ukweli. Kila mtu lazima atambue uimara wake na akubali udhaifu wake. Mimi mahusiano ni udhaifu wangu. Yaani siwezi kupambana nayo. Kwa hiyo bora niwe acha nishinda.
Yamekushinda.
Kwa hiyo bora niwe mnyonge. Yaani siwezi kulazimisha pambano ambalo nitapoteza.
Kwamba yani amekushinda kwamba ukimpenda mtu unakuwa weak kana kwamba yani wewe mtu ni yes. Yes.
Watu wana take advantage hiyo.
Yes.
Kwa hiyo bora nitulie kwanza. Nikishafika miaka labda 55, 55, 56. Nikioa ikifika 59 nimekufa, nyie mtasema nimekufa na pressure, kisukari, nini imeniua. Kumbe nimeuliwa na ile ndoa. Kwa hiyo
Ndio, kwa hiyo kumbe umeshakuelewa kwamba ndoa inaweza kukuua.
itakuja kuniua. Kwa hiyo bwana nivute mpaka 57, 57 nikioa 59 roho yangu ikienda, ndugu zangu mtasema ah, utu uzima na huo bwana huo, toka magonjwa magonjwa utu uzima nini.
57 mbali. Kwa hiyo unakaa kabisa yani huna mahusiano sasa hivi. Kwa sasa huna mahusiano.
Sina mahusiano mimi. Nishatamka sina mahusiano na mtu yoyote mimi sasa hivi.
Ila Ali, kuna interview yako moja nilikuwa nasikiliza, ulikuwa unaongelea issue hiyo ya mahusiano, alafu ukasema ulikuwa unazungumzia issue za pesa na mambo ya mahusiano kwamba unamtumia mtu pesa lakini unaona kama haridhiki, lakini pia unamtumia mtu pesa kumbe yeye ana mtu wake mwingine.
Niliwaambia watu hiyo kauli mpaka leo na sasa hivi ndio inaanza kujirudia. Niliwaambia kabisa, kama mimi utaniuliza ushauri wangu wa wazi kabisa na bila unafiki, unamshauri kijana ambaye anataka kuoa, mimi nitamshauri kwanza, kaka, oa maisha yako, yajenge vizuri maisha yako, jitengeneze vizuri kwenye maisha yako, alafu ndo uje uoe mtu mwingine, kwa sababu wanawake wana vitu vingi sana inapokuja swala la maamuzi ya ndoa. Wana vitu vingi vya kuconsider, vingi. Hakikisha kwenye hivyo vingi na wewe ni kimojawapo. Yaani make sure kwenye hivyo vingi na wewe ni kimojawapo. Yaani usiendeshwe tu na mihemko labda ya jamii, sijui umri na nini, no. Hakikisha mwanamke kama atapata sababu ya kukuacha, sababu ya kumbakisha iwe maisha yako. Yaani awe na bato.
Kwa maana leo hujapata wa kwamba moja kati ya hivyo.
Sijajipata.
Kwa bado hujaoa maisha yako.
Nikishajipata sijaoa vizuri.
Lakini yani umesema hapo una mafanikio.
Bado.
Kwa bado maisha hujayaoa.
Mafanikio ya kuoa? Bado.
Tena unataka kuwa GSM mdogo.
Bado. Bado, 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 bado.
Lakini unaenda kwenye harusi za wenzako, unaona, unatamani kama ya juzi tu.
Nyingi. Sio naenda kwenye harusi za wenzangu na ninashiriki kwenye vikao vya wenzangu walioumizwa. Naona vyote.
Sawa, hebu niambie.
Both.
Tendo gani ambalo liliwahi kutokea kwenye mahusiano likakuumiza na likakufanya ukawa hivyo? Kwa sababu unajua sisi tunaamini kwamba mimi ninavyozaliwa na kwa mtoto mdogo moyo wangu ni mweupe, hauna heka heka. Sasa matukio yale ya kwenye maisha yanayonipa heka heka ndio yanayoamua mimi kuwa na maamuzi ya baadhi ya mambo. Kama wewe, sitaki mahusiano, lakini way back ulishaoa, ushawahi kuwa na mtoto and stuff like that.
Shaoa, yes. Upo unaelewa tayari.
Kwa kwamba ile ndoa ndio sasa ya Rabi toba moyo wangu.
Unafikiri tumalize tu haya mahojiano.
Wanyarwanda. Tunamaliza haya.
Muda wa mechi umefika tayari huu.
Haya tunamaliza. Naomba uniambie kwa kumalizia. Azizi ameshaoa, ameoa jana. Yeah, na wewe ulikuwepo, ulipendeza in short.
Shukrani sana.
Yeah, hebu niambie mara ya kwanza kwa kuna ekaeka Hamisa na Ali, afu ukawa unasema mimi huyu mwanangu, watu wakawaamini. Alafu pap ameenda kwa Hamisa. Wengi wanaizungumzia in negative and in positive pia. Kwako unaona ni hapana, wanasema hivyo?
Kwamba nimeibiwa, watu wanasema nimeibiwa mchumba.
Mimi sijasikia.
Nimeona watu wameandika mtandaoni kwamba shemeji, yani nilitambulisha watu kwamba ni shemeji yao, sasa hivi na mimi ni shemeji yangu.
Ila Ali kuna shughuli moja ulienda ukamsogezea hadi kiti kabisa. Watu na ndo wanarify ile video.
Hamisa hajawahi kuwa kwenye mahusiano na mimi. Hajawahi kabisa.
Yeah.
Ni mshikaji wangu, yes, tulikuwa friend, mshikaji wangu, na alikuwa ananiposition kwenye magoma mbalimbali.
Lakini mlikuwa friends na ulishawahi sema.
Ni kweli pale kwenye timu Mobetto alikuwa ananiposition.
Alikuwa anakuposition kati ya wale walioshika vipepeo ile juzi.
Alikuwa mshauri wangu mzuri sana. Wakati mtu anambia huyo mdogo wangu mwache huyo. Huyo hapana. Kuna mmoja hapa tulikutana naye juzi kati hapa akanishauri, nikamtumia picha. Bana, huyu vipi huyu nikimuoa huyu? Akaniambia nipe kama siku mbili hivi. Siku ya pili tena alipofika siku ya pili usiku wake akanirudia. Huyu kashachumbiwa huyu. Akaribia kuolewa.
Kumbe wewe umesema unataka mahusiano lakini uko kujaribu jaribu.
Mtumia picha, si mwanangu unazinguana. Kwa hiyo nikamtumia picha, bana vipi huyu? Sababu Hamisa anajua type zangu kabisa. Kuna mmoja nilimtumia picha akaniambia achana naye huyu, ana mwezi mchanga huyo. Kuna siku anachanganyikiwa, kuna ndugu zake wenyewe hawamuelewi huyu. Narudi nyuma. Namtumia, ananiambia huyo, ndo akaniambia huyu mtu.
Huyo vipi?
Ngoja nifuatilie siku mbili nitakurudia. Huyu anaweza kuwa mke sahihi kwenye familia yetu. Kaambia poa. Usiku anirudia uta message usiku. Baba yule mtu kashachumbiwa, anaolewa hivi karibuni. Kwa hiyo tafuta tena mwingine. Kaona
Yule wa Kilimanjaro wa kipindi kile ilikuwaje? Mimi nikajua bado kutakuwa kuna mwendelezo.
Hamna, ilikuwa ni content tu zile. Sijui hata iko wapi sasa hivi. Ni content tu zile.
Ila Ali unapenda, Ali una create kitu ambacho kitaamsha, alafu unakiacha unaendelea na shughuli zako.
Ni content.
Why?
Sasa kwa tukubaliane hapa nini, Azizi asimzuie Hamisa kwa majukumu yake ya msingi mengine. Kama ambavyo wewe Azizi huwa ana assist kwa kina Dube, ajue pia amesajili assistant mwingine kwenye maisha ya watu. Kwa hiyo asianze kujifanya kama anambarabara. Pia sisi tunataka tunufaike naye.
Baada ya sisi mfunge kabisa ikiwezekana.
Timu Mobetto iongezeke. Ni mtu dada mzuri, na ukiwa naye mbali hivi unaweza kujua picha tofauti watu wanapomzungumza, lakini ukiwa naye karibu ni mdada mzuri, rafiki mzuri ambaye mimi nakumbuka hata tukifungwa kwenye mechi, mtu wa kwanza kunitumia message ni Hamisa.
Yeah.
Tukifungwa tu, hata mmoja akanipigia, bwana pole, maneno ya watu asikutoe mchezoni na nini na nini hivyo. Yaani hivyo yuko hivyo. Labda kuna kitu kimetokea kina trend negative kuhusu mimi, ananitumia bwana hichi kitu iko hivi na hivi, kiangalie kwa makini. Kwa hiyo rafiki mzuri, yani rafiki mzuri ambaye anajali.
Kwa Azizi amepata.
Kapata. Azizi kapata vyote pale.
Kapata mke. Kapata mke na
Kapata mke, kapata rafiki, kapata watoto, kapata vyote yani.
kapata watoto pia. Familia imeongezeka.
Ukitaka heka heka pale zipo. Atachagua Azizi anavyotaka. Hamisa ukitaka uangalikano unapata, ukitaka usabata unapata, ukitaka ushia unapata, wewe utakapotaka.
Wewe utakapotaka ulokole, turuke juu.
Ukitaka twende Kimasai utaruka naye.
Wewe mimi nimejuaje?
Asi mwanangu.
Wewe.
Mwanangu. Kwa hiyo yani kapata package iliyokamilika. Yeye sasa Azizi ashindwe yeye.
Okay, ashindwe yeye tu.
Akileta Burkina Bay pale, ajue kuna Burkina Bay zaidi yake pale. Kwa hiyo anatakiwa atulize kichwa. Na of course bwana, nakwambia jambo la kheri, watu wale wamependana, wameendana, nchi imefurahi na kila kitu. Kwa hiyo tuombee kheri tu, Mwenyezi Mungu ajalie.